Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, ma ba'd. Fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ayuha almuslimuna alkiram, qaida ambayo mara nyingi twaishiria na kuitaja, likulli maqamin maqal wa likulli maqalin rijal. Kila maqamu yana maneno yake na kila maneno nayo yana watu wake. Nimependa kwa dakika hizi chache kwa siku ya leo kuzungumzia faida ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam, ili tupate kuifahamu daraja yake, ni tuisome Qur'ani kwa tadabbur. Tunapoisoma Qur'an, wa kulluna tadabburun wa kulluna tafakkurun fi ayatihi alkarimati, hapo ndiyo satadhharu lana azamatu rasuli sallallahu alayhi wasallam min khilal ayati alquran. Naam, yeye mwenyewe amejifahamu mtume kwamba ni nani na Mola amempa nini, akazungumzia mengi kuhusu yeye mwenyewe. Lakini Qur'ani kwanza tuitangulize, iliyomzungumzia mtume sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani ambayo hatuna shaka kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Hatta yasma'a kalam Allah. Iangalie jumla hii wa muhtawaha, imekusanya nini, imebeba maana gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile aya katika Suratu Nisa, Mola ambayo kwamba amemtajia mengi mtume, lakini aya ikakoma wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Mola 'allamak, amekufundisha ma lam takun ta'lam, ambayo hukuwa ukiyajua. Na kufundishwa kwa mtume si kama kwa mwingine yoyote, kwa sababu kufundishwa kwa mtume ndio kule kule. Tukirudia Qur'ani tutaona alifundishwaje. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a. Azikaendelea mpaka ambiwa mtume sanuqri'uka fala tansa. Sasa angalia hiyo, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, Mungu amekufundisha ambao kwamba hukuwa ukiyajua kwa sura hii, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha Muhammad na hutosahau. Angalia fadhila nyingine hiyo. Ingelikuwa sisi tunaosomesha na sisi tulosomeshwa, ingelikuwa tulosomeshwa hatuzisahau na tulowasomesha nao hawasahau, sasa hii tungelikuwa ni wanaozuoni kiasi gani? Lakini pengine kula tukisomeshwa 100, labda 95, 96 twasahau, yabakia matano au manne ndio tukumbuka. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam, wa'adan min Allah, amwambia sanuqri'uka fala tansa. Ndio ile wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Fadla za Mwenyezi Mungu yulako Muhammad ni kubwa sana. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Aya tuliyoisoma ambayo ndiyo kidogo tutaizungumzia pamoja na dhiki ya wakati, Katika Surat Al-Ahzab Mola atuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake wamsalia mtume. Nini maana ya kumsalia? Tutaangalia wanaozuoni wamesema Mwenyezi Mungu kumsalia mtume amsalia namna gani? Malaika nao kumsalia mtume wamsalia namna gani? Na sisi ambao kwamba tumeamini imani ya haki tukakubali kuwa wafuasi wa mtume sallallahu alayhi wasallama, Mola atuamrisha na kutuambia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Ulama wamefanya mukarana baina aya hii na wa idh qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Kuangalia sharaf ya Sayyiduna Adam ambaye zungumziwa ni aya hii, wa idh qulna lilmalaikati isjudu liadama. Hapa kuna sharafu kubwa ya baba yetu Adam, malaika alladhina la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, malaika ambao kwamba yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, waamrishwa walioumbwa malaika minan nur, waamrishwa ni Mola wamsujudia Adam al-makhluqu min at-turab, aloumbwa kwa mchanga. Malaika kwa amri ya Mola subhana, na wao la yaasuna Allaha ma amarahum, wakawa ni wenye kusujudu. Sasa hii sija yenyewe ni namna gani? Sasa hiyo ni sura nyingine hiyo. Walisujudu, walisema nini? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, walisema nini? Walisujudu. Lakini nini walichokisema? Sababu sisi tukisujudu twajua tutasema nini katika sijda. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, hiyo subuhun qud, zote zimethubutu hizi, zile ambazo kwamba zimethubutu na ulama wametaja. Usione kwamba katika sijda usema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi peke yake, sababu ndio uliozoea wewe. Wewe umezoea hiyo, sawa, endelea. Lakini ziko nyingine kadha wa kadha zilothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanazoona wamezishiria. Sasa malaika kwani waliposujudu walisema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi? Hiyo ni kadhia nyingine. Walisema nini? Ni kadhia nyingine. Lakini waliamrishwa ni Mola wamsujudie Adam, fasajadu, malaika kasujudu, fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un. Katika sura nyingine wakasujudu malaika, fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un. Angalia taukidi, kulluhum ajma'un, wote walisujudu kumsujudia Adam kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii utaona sharaf aloipata baba yetu Adam, sharafun wa ayu sharaf, manzilatun wa ayu manzilatin, darajatun wa ayu darajatin. Lakini ukifanya mukarana baina wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam na inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, utaona adhamatu rasulillah. Sababu wa idh qulna lilmalaika, walioambiwa hapa ni malaika tu, waliamrishwa msujudieni Adam. Tendo lile malaika wakalifanya kumsujudia Adam, lakini hapa si malaika peke yao walioamrishwa au malaika peke yao wanaofanya. La, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabiyyi, wamsalie mtume. Tayari Adam tukimlinganisha na mtume kwa daraja hii atakuwa huko chini, ni baba yeye, lakini Adam hakusujudiwa ni Mwenyezi Mungu, walomsujudia ni malaika peke yake. Lakini hapa habari iliyoko ni kwamba Mwenyezi Mungu wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabiyyi. Subhanallah, amali ambayo kwamba kwanza anaoifanya ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha malaika nao pia Mola atupa habari kwamba na hilo walifanya. Isitoshe, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Katika uchambuzi wa wanazuoni wa ndani wakwambia fi hadhihi alayati, ndani ya aya hii kuna swala sampuli tatu. Kuna salatullahi ala nabii wa salatu almalaikati ala nabii Wa salatu almu'minina ala nabii, kuna sala ya Mungu kumsalia mtume. Inna Allaha, ilikuwa inna Allaha yusalli ala nabii wa malaikatahu yusalluna ala nabii, lakini zikakusanywa pamoja. Lakini lau uenda kiuchambuzi utaona kuna swala sampuli tatu: kuna swala ya Mungu, kuna swala ya malaika na kuna swala ya ayyuhalladhina amanu. Viumbe vyote hivi, malaika na ya ayyuhalladhina amanu na muumba ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, yusalluna ala nabiyyi, wamsalie mtume. Tayib, sala ya Mola, tukisema Mungu humsalia mtume na ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, sisema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. As-salatu al-ibrahimiyya ndiyo bora zaidi, na kuna sigha nyingine ambazo kwamba lam turu an rasulillah, lakini pia ni kumsalia mtume. Lakini bora zaidi katika sala kumsalia mtume ni bisigha al-ibrahimiyya, na as-sigha al-ibrahimiyya ina sab'u suwar, ina sura sampuli saba. Ukisoma katika vitabu utaona, sisi pengine tunajua sura moja, lakini sura yenyewe asigha al-ibrahimia utaona kuna suwar au sura karibu saba. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ukiambiwa amswalia mtumi, usifikiri kwamba Mola usema Allahumma salli ala Muhammad. Sasa ikiwa usema Allahu, humwambia nani Mungu itakuwa? Mungu hasemi Allahumma salli ala Muhammad, yeye ni Mungu, hawezi kusema Allahumma, humlingania nani itakuwa? Lakini Mola amswalie mtume kama ilivyokuwa Mola laisa kamithlihi shay, basi walaisat salatuhu, na sala ya Mungu pia haifanani na swala zetu. Lazima tuthibitishe kwamba Mungu amswalie mtume, lakini yeye mwenyewe hafanani na chochote, na hii swala yake hapa haifanani na chochote, haifanani na swala zetu sisi. Kisha pia tufahamu kwamba usifikirie kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, kwamba Mwenyezi Mungu alimswalia mtume baada ya kwamba amezaliwa mathalan au amepewa utume mathalan, ndiyo Mungu naye akaanza ile kumswalia mtume hata siku moja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, fi'l mudhari ambao kwamba yufidu tajaddud wal istimrar. Mungu milele, tangu mtume hayazaliwa, tangu mtume hayapatikana, yeye kwa kuwa ni Mungu asiokuwa na mwanzo, basi yeye humswalia mtume kwa hiyo namna yake, amswalie mtume ambayo haifanani na namna zetu. Kisha na malaika nao wakaingia kati. Yule Abu Aliya, hadithi ambayo kwamba dhakarahu al-Bukhari muallaqa katika sahih al-Imam al-Bukhari, asema as-salatu min Allah, sala kutoka kwa Mungu kumsalia mtume, thanauhu indahu, ni ile kwamba Mungu amsifu mtume kwa malaika. Thanauhu indahu inda al-malaika, ni ile kwamba Mungu amsifu mtume kwa malaika. Hiyo ndiyo swala ya Mungu. Hii ni hadithi muallaq ambayo ameitaja Imam al-Bukhari kutoka kwa huyu Abu Aliya. Sala ya malaika na sampuli zake, sala ya Mungu kwa mtume na sampuli zake, sala yetu sisi waumini pia ina sampuli zake. Kwa hiyo aya hii inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, Mungu na malaika humswalia mtume. Tushaona kwanza kuthibitisha hilo, huwezi kulikanusha, lakini sura tusiifanye ni moja. Sura ya Mungu kumswalia mtume haifanani ila na yeye Mungu mwenyewe. Sura malaika kumswalia mtume yafanana na malaika, na sisi nasi tukaambiwa tumswalie mtume sallallahu alayhi wasallama. Na mmoja katika wanaozuoni wa Sham nilimsoma katika kitabu chake ambacho kwamba maudhui ni swala ya mtume, kitabu kizimani kuelezea swala za mtume, faida zake, dalili zake, shawahidi zake, namna zake. Akazungumzia aya hii katika Suratul Ahzab aya 56, akasema hadhihi al-ayatu jia biha fi maqami at-tashwiq thumma at-tadhwiq. Maneno bilharf alwahid namna aliyotaja hadhihi alaya, aya hii inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tuambia jia biha, imeletwa hii aya fi maqami tashwiq, katika maqamu ya kutamanisha. Yani fil aya maqamani, Katika hii aya kuna makamu mbili. Kuna makamu tashwiq. Tashwiq ni kutamanisha. Kisha kuna makamu tadhwiq. Tadhwiq ni kuondesha. Shawaqa yushawiqu tashwiqan, dhawaqa yudhawiqu tadhwiqan. Hupenda sangine tuzitie zitu namna hii, hasa kwa vijana talabatul ilmi, wajue zitu zimetoka wapi. Talabatul ilmi sangine ni dharura tuwatajie vitu namna hii, tashwiq na tadhwiq. Tashwiq ni kutamanishwa. Aina maqamu tashwiq? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, Mungu na malaika wamswalia mtume. Hadha maqamu tashwiq, hapa ni kutamanishwa. Yaonyesha kumswalia mtume ni kitu kikubwa sana. Mwenye akili istintaji yake itakuwa namna hiyo. Mungu mwenyewe humswalia mtume, malaika humswalia mtume. Fahadha maqamu at-tashwiq, hapa kuna tashwiq, kutamanishwa. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala baada an shawwaqana ila hadha, baada ya kututamanisha kwa kututajia uzito wa hili jambo ambalo yeye alifanya, uzito wa hili jambo ambalo malaika walifanya, akatupeleka katika makamu tadhwiqa, makamu ya kuonda. Sasa alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sasa hii ya ayyuhalladhina amanu hii yaitwa makamu tadhwiq, kwamba mmetajiwa kule mpaka ukaingiwa ni mahaba, ukatamani. Mola akwambia haya sasa na wewe mwenye imani mswalie mtume ili upate utamu wa kumswalia mtume. Hadhani huma almaqaman, hii ndio maqamu tashwiq na hii ndio maqamu at-tadhwiq. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, mliomwamini mtume mswalieni mtume, mumpigie salamu mtume sallallahu alayhi wasallama. Hii ni kadhia ambayo kwamba ni muhimu sana tuizungumze wakati wowote, lakini unapokuja mwezi huu, mwezi wa Rabi', huwa ni aham, ni muhimu zaidi watu kutanabahishwa kumswalia mtume. Na nifahamike, nikiwaambia kumswalia mtume sikuambia kusoma maulidi. Tufahamike kabisa, kumswalia mtume si kusoma maulidi. Mimi nasoma maulidi, wewe pengine usome maulidi. Kumswalia mtume ni kitu mbali, na pamoja kwa maulidi ndani kuna kumswalia mtume, lakini tukikwambia kumswalia mtume hatukukwambia usome maulidi. Na siku hizi pengine ukianza tu, huyo shekhe aanza taka maulidi huyo, mimi nataka kumswalia mtume. Ikiwa wasoma maulidi husome maulidi, ninalokuambia kumswalia mtume, si lazima kuko na maulidi. Na saa nyingine hata wenye kwenda kwenye maulidi pia mtume hamswalii, hukaa tu usikia harufu ya biriani, usubiri wali utoke, wewe na yeye akimaliza ameshika tariki. Kadhia yangu si ya maulidi, nifahamike vizuri, sababu siku hizi mashallah watu ni wepesi kutoa natija ya maneno ya mtu kabla hayamaliza. Tayari watu result zatoka. Mtihani si yamaliza utoa result majibu wewe. Ukianza tu msikizeni huyo huyo aanza, maudhui yangu ni kumswalia mtume, na kariri si maulidi. Maulidi ni kitu mbali, kumswalia mtume ni kitu mbali. Saa nyingine kwenye maulidi hupatikana kumswalia mtume, bali ndiyo lengo kwenye maulidi watu wamswalie mtume, lakini kadhia nilionayo ni ya kumswalia mtume. Muislamu atakiwa ukithirisha kumswalia mtume. Kumswalia mtume kuna faida nyingi sana. Ule mwandishi mmoja wa Saudia, Ad-Doktor Muhammad ibn Ibrahim An-Nuaim, huyu ni mwandishi katika waandishi wa Saudia, ameandika kitabu Al-Umur allati akthara minha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama au amara bil ikthari minha, mambo ambayo mtume ameyafanya kwa wingi au ameamrisha yafanywe kwa wingi. Hiki ni kitabu muallaf basit ambacho walillahi alhamdu tumekisoma, mambo mtume aliyoyafanya kwa wingi, na tushawahi katika hutuba zetu za nyuma kuelezea katika hayo ni mtu kukumbuka mauti. Akthiru, kithirisheni kukumbuka mauti, ni katika mambo ambayo mtume ametuambia isiwe ni mara moja. Sisi mpaka ukiona jeneza ndio ukumbuka mauti. Akthiru, mukithirishe ni kwa wingi kwa kukumbuka mauti. Kwa hiyo kuna na mambo kadha wa kadha ambayo mtume yeye aliyafanya kwa wingi.
Au aliamrisha yafanywe kwa wingi, qaulan wa fi'lan, mingine ni maneno, mingine ni vitendo. Moja ni hili la kumswalia Mtume, hasa siku kama leo, siku ya Juma. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, inna min khairi ayyamikum yawmal jum'ati faakthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Inna min khairi ayyamikum, bora ya masiku yenu, yaumal jumua, ni siku ya Juma. Bora ya masiku katika wiki ni hii siku ya Juma. Mtume atuambia kwa sababu siku ya Juma ni bora, tufanye jambo ambalo kwamba ni bora zaidi ndani ya siku ya Juma. Akatwambia faakthiru alayya min as-salati fihi, kithirisheni kuniswalia siku ya Juma. Mpaka saa nyingine unazoona sana siku ya Juma kusoma Qur'ani kwa wingi na kumswalia Mtume kwa wingi. Tufanye lipi? Mswalie Mtume kwa wingi. Wala haitomaanisha Qur'ani haina thamani. Thamani ya Qur'ani ni bora kuliko kingine chochote, lakini Mtume si ni yeye aliyoteremshiwa Qur'ani, si yeye ndio anajua thamani ya Qur'ani. Ametuambia siku ya Juma tukithirishe kumswalia. Wajua Qur'ani ni Qur'ani, lakini kuna na mahala kwingine ni Qur'ani na haisomi. Sio haisomwi tu, Mtume amekataza. Kweli? Mimi nakwambia kitu kwa ushahidi, sababu nasoma. Sikwambii kitu yasemekana na nini, hakuna habari za ngano hapa. Habari ni vitabu, na vitabu ndio mito yetu, saa zote twasoma. Hasa ulimwengu huu wa matatizo huu, ulimwengu ambao kwamba mtu akisoma alifu basha kwa shekhe, basi ndio twasoma sana. Mtume alayhi salatu wassalam asema, ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an au sajida. Pokea hadithi hiyo, iangalie katika Al-Kalimu Tayyib ya Ibn Taymiyyah na vitabu vingine. Sikiliza maana yake. Ala, jueni na mtanabahi, wa inni, hakika mimi, nuhit, nimekatazwa. Sikiliza maneno kwa uzuri, nimekatazwa. Nini alokatazwa? An aqra alqur'ana, kusoma Qur'ani, raki'an, katika rukui, au sajida, au katika nini? Katika sijida. Mtume huyo, Qur'ani ni Qur'ani vile vile, lakini atuambia nimekatazwa. Hadithi iliyopokea nani? Sayyidina Abdullah bin Abbas kutoka kwa Mtume. Kwa hiyo kwenye rukui huwezi Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sami'a Allahu liman. Umesoma qul huwallahu, hatukwambii msitule. Je, swala itakuwa imezoea kusi? Umefanya jambo ambalo Mtume amekatazwa. Kwenye rukui hakusomwi Qur'ani, na Qur'ani ni Qur'ani. Kwenye sijida huwezi kusoma Qur'ani pia, usome Ayatul Kursi, Allahu la, kwenye sijida Ayatul Kursi na Ayatul Kursi, lakini kwenye sijida kuna adhkar tumepangiwa, kwenye rukui kuna adhkari tumepangiwa. Kwa hiyo Qur'ani pamoja na kuwa ni Qur'ani huwezi kusoma kwenye rukuu. Qur'ani pamoja na kuwa ni Qur'ani huwezi kusoma kwenye sijida. Ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an au sajida, nimekatazwa kusoma Qur'ani katika rukui au katika sijida. Je, tufanyeje ya Rasulullah? Fa amma rukuu fa'adhimu fihi rabba, katika rukui mtukuzeni Mwenyezi Mungu. Wa amma sujudu fajtahidu fi duai faqaminun an yustajaba lakum. Kwenye rukui ni ta'dhim, subhana rabbiyal azim, kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwenye sijida Mtume atuambia fa'adhimu fihi rabba faqaminun an yustajaba lakum, ni hakika kwenye sijida mtajibiwa. Sasa hii ni Qur'ani. Ukielewa kipimo namna hii, ni maana kwamba siku ya Juma Mtume alipotuambia tukithirishe kumsalia, ni bora kukithirisha kumsalia kuliko kufanya nini? Kusoma Qur'ani. Na Qur'ani ni Qur'ani. Kama ushafahamu kipimo kwenye rukui, kwenye sijida amekatazwa. Siku ya Juma hakutuambia amekatazwa, lakini ametuambia tukithirishe nini? Tukithirishe kumsalia. Kwa hiyo siku ya Juma soma Suratul Kahf, imethubutu kwa namna zake, lakini ambacho takikano ukifanye kwa wingi siku ya Juma iwe ni nini? Kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Inna min khairi ayyamikum yawmal jum'ati.
Bora ya masiku yenu ni siku ya Juma. Faakthiru alayya min as-salati fihi, kithirisheni kunisalia. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, Mtume asema swala zenu mimi naonyeshwa, sala zenu mimi naonyeshwa. Na ikaja hadithi nyingine, inna lillahi malaikatan sayahina fil ardh, Mwenyezi Mungu ana malaika katika hii ardhi ni sayahin, watalii. Kama tunavyoita watalii wametoka kwao huko wamekuja huku, kamba watalii wale wako Watamu, wako Mamburui, wako wapi, wako wapi. Sasa Mwenyezi Mungu ana malaika, kazi yao ni siaha, kuzunguka. Mara wamekwenda huku, yubalighuni, Mtume asema wanifikishia mimi salama ummati, mwenye kunipigia salamu, mwenye kuniswalia. Mtume huambiwa inna fulana ibn fulani yusallimu alaik, fulani akusalimia Rasulullah. Hao ni malaika, kazi yao ni hiyo tu. Hiyo ndio kazi Mungu alowapa. Kwa hiyo ukimswalia Mtume, katika faida moja unayopata, jina lako latajwa mbele ya Mtume kule. Ni raha iliyokuwaje shekhe? Ukienda kutajwa mbele ya William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, umetajwa bwana Gongoni kule, kuna bwana fulani kule, huyu ni mtu rais akupenda sana. Kisha ule alobalighisha akaja kwamba bana, nimekutaja mbele ya rais bana, mbele ya rais nimekutaja. Wewe utafura wewe, hata kama ulikuwa kwa grade, na kama ulikuwa kwa grade utafura mara mbili au mara tatu kwa kuwa umetajwa mbele ya rais. Leo watajwa mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa maneno yaliyothubutu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Hili ni jambo Waislamu tusilidharau. Kumswalia Mtume kuna faida nyingi, wakati tu haunitoshi, lakini hebu tushikamane Waislamu na kumswalia Mtume kwa wingi, wala si kazi ngumu hivyo, malipo ni makubwa, lakini kazi yenyewe ni basit. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, sema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala zote. Lakini angalia sekunde fulani, lakini angalia man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi biha ashara, ukiniswalia mara moja Mungu naye mara 10 ukuswalia. Mara moja tu umemswalia Mtume wapata man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Ni thawabu ngapi? Ni daraja ngapi? Ni kuondosha dhiki ngapi? Yule sahaba alokuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam akaambia Rasulullah, nikusalie kwa muda gani? Robo. Mtume sawa, ukizidisha ni bora. Thuluthi sawa, ukizidisha ni bora. Thuluthani sawa, ukizidisha ni bora. Yani kula anaotaja Mtume sawa, ukizidisha ni bora. Akamwambia idhan aj'alu salawati kullaha alayka, mimi muda wote nataka nakusalia. Mtume alimwambia nini? Idhan tukfa hammak wa yughfaru dhanbuk, ukifanya hivyo hamu ulizonazo zitaondoshwa na madhambi ulionayo yatasamehewa. Kukithirisha kumswalia Mtume ni kitu muhimu sana. Akthiru alayya min as-salat fi al-lailati al-gharra wa fi al-yawm al-aghar, katika baadhi ya riwaya alizotaja Aidhul Qarni na wengine wanaozuoni, kithirisheni kunisalia fi al-yawm al-aghar. Katika hii al-yawm al-aghar ni siku ya Juma, siku ya nur, wal-lailati al-gharra, na usiku ambao kwamba ni wa Juma, usiku wa Juma na siku ya Juma yatakiwa tukithirishe sana kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha nikimaliza, pamoja na kwa wakati hautoshi, umechelewa, katika Suratul Ahzab kuna swala sampuli mbili, tupeleleze sote na tuwatanabahisha mtu arudi kwenye Qur'ani. Na alhamdulillah wako katika sisi waliobahatika kuwa ni wasomi wa Qur'ani, na wengi twasoma hatujui maana, lakini ni bora kuliko kutosoma kabisa. Ule anaosoma Qur'ani hata sijue maana, ule ni bora kuliko asiyosoma kabisa. Lakini tujitahidi tusome tujue na maana. Suratul Ahzab, kabla aya hii kuna aya Mola atuambia, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumat ila an-nur. Aya hii kwanza, hapa kuna as-salatu al-amma, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, Mungu yusalli alaykum wa malaikatuhu. Hii yaitwa as-salatu al-amma, iko Suratul Ahzab vile vile. Kisha inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, vile vile katika Suratul Ahzab. Sasa tupeleleze baina hatain as-salatain, as-salatu al-amma المذكورة في هذه الآية هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور Wa kana bilmu'minina rahima. Na tuisome hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na siku ya Juma katika khasaisi zake ni hiyo, inna min khairi ayyamikum yawma aljum'ati faakthiru alayya min as-salati fi fa inna salatakum ma'rudatun alayya, munaponisalia sala zenu unaonyeshwa. Masahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa kaifa tu'radu alayka salawatuna wa qad arimta, yani balit, swala zetu tuonyeshwaje na wewe ukizikwa itakuwa mifupa ushatakalika? Jawabu aliloambia masahaba Mtume, inna Allaha harrama ala al-ardi an taakula ajsad al-anbiya, Mungu ameharamisha ardhi kula viwiliwili vya mitume. Al-anbiya'u ahyaun fi quburihim yusallun kama rawahu al-Imam al-Baihaqi, mitume wako hai katika kabri zao, tena yusallun, wasali. Tayib, ikiwa mashahidi wako hai, bali Mungu atuambia tusiitakidi wale mashahidi kwamba wamekufa. Wala taqula wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli. Ikiwa mashahidi Mungu awazungumzia namna hii. Soma sura mbili, Suratul Baqara kuna sehemu Mola ametuambia, Surat Al Imran, bal ahya, msiseme amekufa, bal ahya, bali wako hai. Wapi? Inda rabbihim. Nini kilichoko zaidi? Yurzaqun. Hawa ni mashahidi tu. Mola awazungumzia namna hii. Mitume ni namna gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana? Mitume daraja zao ziko namna gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana? Ndugu zangu, wasia mkubwa kwanza kuhusu nafsi yangu na kula Muislamu, dhiki tulizonazo ni nyingi, mitihani tulionao ni mingi, na moja katika yenye kuondosha dhiki, moja katika lenye kuondosha mazito ni kumsalia mtume. Kumswalia mtume huondosha dhiki. Kumswalia mtume kwa shawahidi kadha wa kadha. Idhan yukfa hammuk, sahaba ambaye yukfa hammuk, hamu zako zitaondoshwa. Kwa nini? Kwa kumswalia mtume kwa wingi. Tukithirisheni kumswalia mtume kwa wingi. Si lazima iwe ni maulidi, kithirisha kumswalia mtume kwa wingi. Na siku ya juma kama hii kithirisha zaidi kumswalia mtume kwa wingi, na tuna dhiki zitaondoka kwa kumswalia mtume, tuna ghamu na hamu zitaondoka kwa kumswalia mtume, pengine tuna milima ya madeni Mungu atatukhafifishia kwa kumswalia mtume. Huu ndio wasia wangu, kumswalia mtume. Ikiwa kwenye maulidi, mswalie mtume. Si lazima iwe kumswalia mtume ni kwenye maulidi, lakini tunalolitaka na tunaloambiana na kupeana nasaha, tukithirishe kumswalia mtume kwa wingi. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.